Kwamba kuna those allegations za corruption na si sawa. Kama umefanya kazi vizuri, kama umetimiza ile miradi, rasilimali imetumika vizuri, then lazima gavana hafai kuwa na wasiwasi, alright? Lakini kama gavana anajua ya kwamba kulikuwa na corruption mahali, kuna deals ambazo maybe haziku go through vizuri, na tumesikia masenators wengine wakituambia ya kwamba wanafanya hivyo pamoja, ndio unaona sasa yale maswali yanakuja kule na si sawa. Kwa hivyo lazima tuwajibike sote.
Alright.
Yeah.
Naona mgeni wetu wa pili ni mwakilishi wa Bass Boitangare.
Yes.
Karibu sana katika kaunti ya Kisii. Anaitwa Thomas Obare. Karibu, umetupata tukiwa tunazungumza tu kidogo, tunaangazia uhasama kati ya maseneta na magavana. Tunajiuliza sisi kama Wakenya, tatizo liko wapi? Uhasama huu umechangiwa na nini? Na labda tu kwa maoni yako, kuna vile ambavyo tunaweza tatua tatizo hili ama ni ngumu sana?
Ukifahamu kwamba wawakilishi wadi pia wapo hapo katikati, hawaonekani, lakini wako pale hapo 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 katikati kwenye huo uwanja.
Kwa magavana pale. In fact ungependa sana kujua huu uhasama kati ya magavana na maseneta inawaathiri vipi wawakilishi wadi?
Ndiyo, ndio.
Yes, ni swala ambalo pia atakuwa anatueleza, lakini mwanzo kabisa tueleze tu kwa kifupi, ukijikaribisha ndani ya Radio Maisha, utueleze unahisi ya kwamba uhasama kati ya magavana na maseneta unasababishwa na nini?
Asante, nashukuru. Mimi ni Thomas Obare, mwakilishi wadi wa wadi inaitwa Bass Boitangare kule Kisii. Kwanza mimi nataka kuchangia kwamba huu uhasama ambao umeonekana kati ya magavana na maseneta ni dhihirisho kwamba there is a breakdown of institutions. It shows that Senate na Council of Governors kuna shida, na hiyo shida imechangiwa kwamba wengi wetu hatutaki kuwajibika kwa ile kazi ambayo tumepewa. Magavana wamepewa kazi ya kutunza mali ya wananchi, lakini hawataki kutunza hiyo mali. So unajua maseneta ndio wanaangalia kama hiyo pesa imetumika vizuri. Most of us hatutaki kuwa accountable kwa zile resources ambazo tumepewa. Mimi ni mwakilishi wadi. Na nataka kuambia kwamba zile vitu zinafanyika katika makaunti ni vitu za ajabu. Ukiona gavana hataki kwenda kuuliza maswali, wanajua ile mambo amefanya. Ndio sababu unaona hiyo uhasama imetokea.
Lakini magavana wenyewe wanasema kwamba wao hawataki kufika mbele ya kamati za seneti kwa sababu kuna wale ambao wanaitishwa hongo, alafu pia wanadhalilishwa. In fact kuna wale ambao walisema hii mambo ya kuwekwa paruanja wanamulikwa na kamera ni kama inawaponza sana.
Hakuna mwizi ambaye anataka kuanikwa. Kila mwizi anataka ibe kisiri. So ajifiche. Ikiwa wizi wako utaanikwa, hakuna mtu atataka kuanikwa kwamba ameiba pesa ya umma, kwa sababu anajua hiyo itamwadhiri. Ndio sababu unaona magavana wengi, na hata ukisikia vile wanaongea ni kama walikuwa wanapeana, lakini bado wanaulizwa maswali. Wao walikuwa wanataka wapeane hiyo hongo, wasiulizwe maswali. Bone of contention hapa ni kuwa mnatuomba pesa, tunawapea na mnatuuliza maswali. Si eti hatujafanya, mbona tunawapea pesa na mnatuuliza? Hiyo ndio swali wanauliza.
Unamaanisha kwamba maseneta na magavana wanakula pamoja?
Hiyo ndio iko Kenya hii. Mimi nataka kukuambia kwamba mimi ni MCA. Lakini ukiangalia tunafaa kufanya hiyo oversight. Ukiangalia county assembly Kenya yote, hakuna county assembly inafanya oversight. Kwa sababu magavana wameshtua MCAs to a level, hakuna MCA atainua kichwa kuuliza gavana kwamba pesa fulani imeibwa. So hiyo role imeshift kwenda kwa Senate. Kwa nini? Kwa sababu MCAs wanaishi na uoga. Ukiuliza either ward yako kazi isifanywe ama uwekewe tu uoga. So senators, unajua gavana wanafikiria senators ni kama MCAs wanaweza tisha. At least senators wako na hiyo strength ya kupishana na wao.
Yaani unahisi kama maseneta hamjapewa nguvu?
MCAs hawana nguvu. MCAs, there's no county assembly that can do oversight.
Kwa nini? Kwa nini? Na kwa sababu hili wewe mwenyewe umelisema. Hili ndio jukumu lenu.
Thank you. How devolution has been set, it has been set in such a way that an MCA is so helpless. Wewe unataka ku oversight gavana ambaye anamiliki resources zote za county. In as much as sisi ndio tunapitisha budget, the implementing authority utapitisha budget barabara ilimo kwako. Gavana ndiye ana control chief officer. Chief officer ndiye anasimamia hizo matractors zinaenda kwako. Hakuna barabara italimwa kwako.
Lakini kuna hii sheria mpya ambayo imepitishwa kwamba sasa hivi pia mutakuwa na fedha zenu nyinyi wenyewe kama Bunge la kaunti. Kwa hivyo hamtakuwa mnategemea.
Thank you. What they have proposed, wamepropose kwamba tukuwe na Ward Development Fund kama CDF, lakini haijapitishwa. Ile ingine wanasema county assemblies zikuwe na autonomy. You will have an autonomy to have your salary. It affects nothing. Ukiwa na mshahara wako bado maendeleo. Wale ambao walikutuma bunge wanataka kuona barabara, wanataka kuona klasi ya ECD, wanataka kuona maji. Hiyo maji gavana ndiye ako na hiyo pesa ya hiyo maendeleo. So wewe ukimuuliza swali, wewe unakuwa adui yake, kazi ifanye kwako.
Unamaanisha kwamba kando na uhasama kati ya magavana na maseneta, pia kuna ile ya magavana na wawakilishi wadi.
Sasa kwa wawakilishi wadi ndio kuna shida. Lakini wawakilishi wadi unajua hatuna sauti. MCA ni mtu mdogo sana. So ile MCA wame opt. Sasa MCA ni kama servants wa magavana. Gavana, basically we are doing nothing. Gavana alete budget tumpitishie, afanye vile anataka. Ndio sababu unaona kuna shida kubwa Senate. Senators wamerealize hawa watu wanaiba sana. Sababu MCAs hawaulizi maswali. Kule kwetu Kisii utataka kusimama uulize Simba Arati maswali, hautatembea hiyo town. So hiyo ndio shida ambayo tuko nayo kama MCAs.
Hebu tumsikize Gitonga, unajua ni mtaalamu wa masuala ya uongozi.
Ye pia ametoka eneo la Nyeri. Unatuambia kumuuliza mwalimu inakuwa vigumu.
Unajua kwa Kiingereza tunasema you cannot have your cake and eat it. Alright? Na lazima tuangalie, manake kikatiba pia MCA ako na nguvu.
Ndio.
Na wakikuja pamoja pia kama ile bunge ya county, they can question the governor and they can actually even go ahead and impeach the governor kama governor hafanyi kazi vizuri. So lazima pia tujiulize, kuna uwezekano maybe kwamba kuna wale MCAs pia ambao wako compromised, ambao wanafanya pia kazi iwe ngumu sana. Na ndio maana pia the governor is extra powerful pale kwenye county. Alright, amepeana very good example ya pale Kisii na akasema ukiuliza Simba Arati swali hautatembea pale Kisii town. Alright? And that should not be the case. Alright? Kikatiba kila mtu afanye kazi yake, kila mtu ajibu maswali, kila mtu awajibike, lakini lazima tuangalie compromise. Who is being compromised from Senate to the county and also to the county assembly, all right? Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana kuona ya kwamba MCA mheshimiwa akitueleza kwamba hawana nguvu, na ni kweli tumeziona across many counties. Manake unakuja kuna MCAs kidogo pia wako na zile tenda za pale kwenye county, so hataki kuwajibika sana because interest yake maybe ako na pale, yeye ndiye ako na hiyo tenda, alright, ya kuchimba barabara, ya kuleta maji. So akiona governor kuna wizi mkubwa hawezi uliza swali because interest zake zimekuwa taken care of. Amepewa tenda ya barabara, amepewa tenda kidogo ya maji, tenda kidogo ya kutengeneza ECD classrooms and all that. So I think lazima tuwe na alianza vizuri sana na kusema mambo ya institutions. How do we hold every leader accountable? How do we have mechanisms to ensure that kila kiongozi anajua kazi yake, anafanya kazi yake, anawajibika?
Mkenya yuko salama mikononi pa nani?
Yes.
Ikiwa magavana wanaweza kuwa huru na wanaofaa kuwa wa kwanza wa kumwangalia ambao ni wawakilishi wadi hawawezi kuwaangalia kwa sababu tayari wamewafinya ama wamewabinya wenyewe wanasema. Na wanapofika kwa maseneta bado wanaleta ubabe kwa sababu wanahisi kwamba wao ni magavana, maseneta ni wadogo sana katika kaunti, hasa ukiangalia hawana hata pesa ya kufanya hata mradi mmoja.
Yes. Lazima tuweze kujua ugatuzi kama inafanya kazi ama haifanyi kazi ipasavyo. Na mimi nafurahia sana nikisikia Ward Development Fund already iko at proposal stage na itakuja, na tunaomba kwamba pia iwe sheria. Ndio MCA awe na nguvu ya kufanya pia miradi kidogo pale kwenye ward yake, na pia aweze kujua si ati all development, unajua it becomes the MCAs are very helpless because everything they need to do lazima ipitie kwenye gavana. So anakuwa very helpless because asipoimba ule wimbo wa gavana, then maybe ward yake ama miradi yake haitakuwa funded. Lakini akiwa empowered, naambiwa ako na budget, ako na timu yake kidogo, proposal zake zitakuwa funded, atapewa nguvu na ataweza kwenda pale pia kumuuliza gavana maswali ambayo ni muhimu, alright? Na especially mambo ya county. Na ndio tunaona it's very sad kuona kwamba governors now are saying that they can't be touched, alright? Tumeona Governor Jonathan in the last one week kutoka Samburu, tumeona Governor Sakaja kutoka hapa Nairobi. Kazi yako ni gani? Na ukiitwa mbona huendi? Alright? Because there are things that you're hiding. You are not accountable when it comes to utilization of public resources. So it's very sad.
Lakini lazima as we go by, lazima kama nchi itatuhitaji ya kwamba tuwe na mazungumzo na tujiulize, after 2010, how can we perfect, how can we make sure ya kwamba devolution is working and everybody in that chain ya devolution anafanya kazi na anawajibika ipasavyo.
Alright.
Yeah.
Na kuna swala ambalo Gitonga amezungumzia kidogo na akasema kwamba labda kuna wawakilishi wadi ambao pia wako compromised, ni kama wamekula kitu, ndiposa pia wao wanashindwa kuuliza haya maswali.
Hawana nguvu ya kuuliza maswali.
Ningependa tu kujua, Obare, unasema kwamba kule unaogopa, labda unaogopa kuongea na Simba Arati. Kuna wale ambao labda wanakula pamoja na governor?
Mimi nataka kukuambia practical example. Barabara imejengwa kwangu. Hiyo barabara haikukamilika. Contractor amelipwa. Tukiwa kule assembly, mimi na MCA wengine ambao walikuwa affected, tukauliza. Nilitoka nje, gari yangu iko chini, haina miguu yote. Unaona? That is what MCAs are facing. Lakini kusema kweli, shida ni kuwa governor ameweka MCAs wote kwa mfuko. Unajua ukiangalia mshahara ya MCA ni kidogo. So what governors do, anaita section, ana ensure kuna number threshold. Wanawaita, unapewa kitu fulani, huyu alishasema unapewa tenda hapa, unapewa tenda kule, na anahakikisha anajua kampuni zenu. Kwa hivyo ukienda kupiga kelele, kampuni yako unajua iko marked, hautalipwa. So MCAs wote wamekuwa gagged. Kama kule kwetu ukipata MCA anauliza, ni wachache wawili watano ndio wanaweza uliza, but majority of the MCAs wamewekwa kwa mfuko.
Wewe mwenyewe unauliza?
Ndio sababu miguu yangu ilipasuliwa. Kitu ingine, the level of MCAs we elect, many of the MCAs elected don't know their roles. They don't know the powers they hold. That is why governors are able to influence them. You cannot sell fear to a person who understands himself. Sasa wale MCA wengi ambao wamechaguliwa, ukiwasikiza kazi ya MCA pia hawajui ni nini. Wao wanafikiria kwamba pia ni staff wa gavana. Ndio sababu tuko na shida ya hii wizi ambayo inaendelea katika counties.
Na ndio ukiangalia katika mikutano mingi unawapata ma MCA wapo tu kuimba nyimbo ya gavana,
Ndio wanamsifu zaidi.
Yes,
wanamsifu zaidi, amefanya, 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 na ni huzuni kubwa. Lakini wengi watajiuliza huu mzozo ambao umetokota kwa takriban miezi 6 sasa, manake walianza toka mwaka jana na umeendelea mpaka mwaka huu. Magavana juzi wamesema kwamba hawaogopi, wanaweza wataja wote na wakawataja wale ambao wamekuwa wakiwasumbua. Huu mzozo utatatuliwa vipi haswa? Ama kwa sababu tunaelekea katika kipindi cha kampeni, basi huu mzozo ndio unazidi?
Itaendelea kwa ngumu sana, especially tukielekea kwenye uchaguzi wa 2027. Alright? Because sasa kila mwanasiasa anataka aweze kuwa kule mashinani, aweze kujitetea na ile miradi ambayo amefanya ama ile miradi ambayo ameletea wananchi. Alright? Kwa hivyo tutaona sasa pia zile siri kati ya magavana na wawakilishi wodi, kati ya magavana na maseneta, tutaona zile siri sasa zikitajwa na zikiweza kuja kwenye limelight, manake hawatasikizana, hawataweza kuenda njia moja, manake everybody in that line, most of them are very compromised. Lakini I think kitu cha maana ni vile katiba inatueleza kila mtu afanye kazi yake, kila mtu apewe heshima, kutoka MCA mpaka kwenye senator mpaka kwenye governor. Lakini pia tueleze wananchi ya kwamba tafadhali, na tunaelekea kwenye uchaguzi, na mheshimiwa ametueleza tuangalie kaliba ya viongozi ambao tunachagua, tuangalie masomo, tuangalie experience, tuangalie interest yake ni gani. Manake tukimchagua MCA ama tukimchagua mbunge ambaye hana interest ya mwananchi, ambaye tunajua already ana kesi kama ya ufisadi, sisi kama wananchi tunajua kwamba yule hataenda pale kutusaidia. Kwa hivyo lazima mwananchi aweze kuwa empowered, aelezwe. This is tume ya uchaguzi lazima itueleze kazi ya MCA ni gani. Ukichagua MCA, what compromises are you putting on the table? Can that MCA be able to debate local policies for you? All right. Kazi ya mbunge ni gani?
Alright, si kusema tu ya kwamba manake kuna aspirant amekuja na hela mingi akawapa 200 200 mumchague, na maybe kule bungeni hataenda kuwatetea. Kule bungeni ataenda kupeleka biashara zake, because wengine tunajua ni wanabiashara. Kwa hivyo kitu cha maana lazima sasa mwananchi Wanjiku aeleze.
Baada ya saa 1, na kwa kawaida kila siku ya Alhamisi saa kama hizi tunakuwa ndani ya Radio Maisha tukizungumza kuhusu masuala ya siasa. Kipindi ni Kenya Leo, mimi nikiwa Faith Kutere. Bila shaka wiki iliyopita tulikuwa hapa pamoja tukazungumza kuhusu mambo mengi sana, na katika masuala ambayo tulizungumzia, by the way, last week tu pia tuligusa kidogo tu kuhusu uhasama kati ya magavana na maseneta. Tulizungumzia kidogo, na ni swala ambalo pia tutakuwa tunazungumzia leo. Ni vizuri tueleze msikilizaji afahamu kwamba tunazungumza kuhusu uhasama kati ya magavana na maseneta kando na masuala mengine, lakini kikuu niyo. Na kabla hatujawashirikisha wageni wetu, mgeni wetu
Ambalo linaibua swali ambalo labda wasikilizaji pia watatueleza pale nje, wanaridhika na kile ambacho magavana wao wanafanya kutoka kule sehemu walizopo? Manake uhasama huu unaletwa na uwajibikaji, utekelezaji wa masuala ya fedha na vile vile wanavyotumia fedha hizo. Kwa hivyo itakuwa vizuri tukisikia kutoka kwao wao wenyewe, je, wanaridhika na kile ambacho magavana wao wanawafanyia?
Yes. Wanahisi ya kwamba ugatuzi unawasaidia ama kidogo tunaona ni kama ni nafasi ya magavana kupora pesa, manake hivyo ndo wanafanya. Na pia kuna madai kwamba kuna maseneta ambao wanamezea mate kiti cha ugavana pia wao waweze kupata at least kakitu.
Ndio maana wamekuwa bullies.
Sijui. Ndio maana wanakuwa bullies. In fact, it is very unfortunate ya kwamba tuliona gavana Lati Lelelit jana akikimbia Kipchoge. Anajaribu kukwepa mambo ambayo yalikuwa yanafanyika pale katika majengo ya bunge. Unajiuliza, huyu ni kiongozi wangu anafanya hivi? Najua labda anaweza kuwa alifanya makosa, lakini was it right?
Sidhani, haikuwa sawa. Kwa sababu mwanzo tukae tukikumbuka kwamba gavana Lati Lelelit alikuwa mbunge. Kwa hivyo ana haki ya kuingia katika majengo ya bunge kama mbunge wa zamani. Huwezi jua ameenda kudai kodi zake za kutolipwa marupurupu yake alipokuwa mbunge kabla atolewe na Naisula Lesuuda akiwa mbunge wa Samburu Mashariki kama sijakosea. Kwa hivyo yeye ana haki ya kwenda pale bungeni, na alikuwa ameenda kujitetea kwamba nikisoma kwenye magazeti kwamba kulikuwa na vikao viwili amealikwa kwa pamoja. Kwa hivyo anasema kibinadamu hawezi kuwa katika vikao viwili kwa pamoja.
All right. Yeah, yenyewe.
Leo wameandamana kule Maralal. Wamefunga soko la ng'ombe.
Wanasema haki kwa gavana wetu, heshima kwa gavana.
Wanasema kama wanajiweza wakutane pale soko la mbuzi pale Maralal, kila mtu akule seketeti.
Gavana Lati mwenyewe alisema mbona walinipiga kutoka nyuma? Una attack mtu kutoka mbele. Anyway, ndio mambo yalivyo msikilizaji. Tuna mgeni wetu wa kwanza anaitwa Dr. Antony Gitonga. Karibu sana, ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Tutakuwa tunazungumza naye kabla mgeni wetu wa pili ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Bass Boitangare katika kaunti ya Kisii.
Uma tu ulimi, usiogope.
Yeah. Boitangare. Yes, atakuwa anakuwa hapa.
Unaitwa basi Boitangare.
Boitangare.
Boitangare, basi Boitangare.
Yes.
Kisii.
Kisii atakuwa hapa hivi Thomas Obare. Lakini karibu sana Anthony.
Asante.
Yes, na vile ambavyo umetupata tunazungumza kuhusu uhasama kati ya magavana na maseneta. Mwanzo tu, wewe binafsi unahisi kwamba tatizo liko wapi?
Asante sana. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kunipa nafsi hii. Niseme mimi naitwa Antony Gitonga.
Karibu sana.
Ama jina la utani pia wananiita Antogito kutoka kule Othaya. Na mimi ni mtaalam wa masuala ya sayansi ya kisiasa na pia uongozi na utawala. Na pia ni muhimu niseme ya kwamba pia mimi ni mwanasiasa, mbunge mtarajiwa pale Othaya.
Kila la heri.
Asante. So uhasama huu lazima tuweze kujua chanzo ni nini na mbona wanapigana. Na umesema vizuri sana kwamba kwanza ni siasa. Kuna siasa kali sana kati ya maseneta na kati ya magavana, maana wote wanamezea mate. Kuna gavana ambaye angetaka kuwa seneta, kuna seneta ambaye angetaka kuwa gavana. Lakini I think cha muhimu ni tuweze kujua roles za seneta ni gani. Na katiba imeweza kutueleza vizuri sana roles za gavana ni gani. Ukiangalia kikatiba, gavana ndio kiongozi wa pale county.
Ako na wajibu, ako na mamlaka ya kutekeleza yale miradi na sera za kaunti, lakini hafanyi hivyo peke yake. Kuna ule seneta ambaye pia amepewa ule wajibu na mamlaka kikatiba kuweza kuchunguza, kuwahoji, kukagua ile miradi. Lakini sasa magavana hawataki kuona kwamba hiyo miradi inakaguliwa na maseneta, wanaona ni kama witch hunt, wanaona ni kama siasa. Lakini kikatiba lazima gavana na kundi lake waweze kuheshimu ile kazi ya seneta, ya kwamba umepewa fedha, ya kwamba lazima utekeleze ile miradi ya umma, kilimo, afya, zozote zile, lakini lazima ukuwe open to oversight by the Senate, which is very important as per the constitution.
Umezungumzia swala la witch hunt katika kauli yako hiyo. Witch hunt inatoka wapi kwa maseneta? Kwa sababu tunafahamu kwamba wao hawafanyi ukaguzi wa hizi bajeti. Wao hawaangalii matumizi yako ya bajeti. Wao wanaletewa ripoti, wanazitathmini, wanauliza maswali kutoka kwa ripoti kutoka kwa mkaguzi wa bajeti.
Correct.
Ndio.
Lakini kama kuna some of the things are not clear kulingana na zile ripoti za auditor na auditor general, wako na ile haki ya kuweza kumuita gavana na kumhoji. Alright? Ukiangalia katiba yetu kifungu cha 125 kimewapa seneta that right. So lazima wawe open minded, lazima wawe ya kwamba wataitwa na si witch hunt, waweze kujibu. Ulipewa bilioni 10, umetumia bilioni 7 kwa kununua mandazi na chai. Is that what the people want? Lazima ujibu haya maswali, na that is not witch hunt, eh? Because kikatiba lazima pia ile bajeti imeodhoreshwa vizuri ya kwamba kama ni pending bills, kama ni development budget, kama ni recurrent budget and so on, how are you supposed to spend that budget? Lakini wanaona ni kama witch hunt, manake hawataki kujibu yale maswali. Na lazima pia tuweze kukumbuka kwamba kuna corruption mingi sana pale kwenye county, na tumeziona kwenye zile ripoti. Maseneta manake wanajua, wengi wao quote and in quote wanakula pamoja, so wakiona zingine deals hazija go through vizuri, wanaleta ile wanaifanya ni ile summon ya oversight, lakini pia ni oversight. Na tumeona pia magavana wengi sana wakilalamika wakisema pengine kuna kitu ambacho kijaenda vizuri. Unakumbuka kwamba juzi gavana wa Nairobi alikuwa akitafutwa, alright? Akatafutwa usiku, akasema alikuwa ofisini mwake, ile private office. Lakini alipojipeleka kule seneti akaulizwa, na mbona kuna huu uhasama? Akasema perhaps ni governors are not getting return on investment from what they are sharing with their senators. Kwa hivyo lazima tuweze kuwajibika, lazima tuweze kuangalia uhasama huu, kama kuna ile opportunity ama kuna ile chance ya maybe kuna corruption pale, na vile tutaweza kupigana na corruption.
Bwana Gitonga, ukisema kwamba wanakula pamoja ndo ile ni, tuseme kwamba ni kama wanapewa hongo ama unasema nini?
Yes.
Unasema kwamba yale madai ya magavana ya kwamba kuna baadhi ya maseneta ambao wanawaambia watoe kitu kidogo ndiposa wakifika kule ni kama wanaangalia kwa jicho la tatu, ama sijui utasema wanaonea huruma ama vipi? Unasema kwamba ni madai ambayo yako.
Yes. Of course hiyo si halali, si sawa kusema ati utoe hongo ili ukienda pale kwenye Senate report yako isahihishwe ama usiweze kujibu maswala nyeti ya miradi kule baadaye.
Kuongezea kitu muhimu itasuluhisha hii mambo, hii standoff ya governors na senators, ni institutions zikuwe respected. If a governor feels kuna mtu alimwomba pesa, aende report DCI, DCI investigate your senator, tuone huyo senator akishikwa apelekwe ndani. Lakini don't come with a blanket condemnation useme tulikuwa tunaomba pesa. Mlikuwa mnaomba pesa na nani? Huyu mtu lazima akuwe na jina. Taja huyo mtu, achunguzwe na DCI, aende ndani. Ile kitu nilikuwa nakwambia vile governors wameweka MCAs uoga. Unajua governor ako na capacity, ako na financial resources.
Naam.
We MCA umeenda kumuuliza maswali. Gavana anakuja kwa ward yako, ataitisha mkutano kubwa kama kule Kisii vile gavana wetu anafanya. Anakuja ward, anaitisha, anaweka microphones, inatembea kila kona, watu wanakusanyika, watu karibu 10,000. Anawaambia vile MCA ameshindwa kazi, anawachochea, anawachochea, baadaye anawapea 500 500. Utakanyaga kwako. Sababu hao wananchi hawajui kwamba unawapigania mali yao ambayo huyo gavana amewaletea in form of 500. Wao wanaona kwamba gavana yeye ndiye ako na haki, yeye ndiye anasema ukweli, wewe unasema uongo. Because Ukienda huko mashinani, mwananchi, the citizen hajui kazi ya MCA. Hiyo ndio shida yenye tuko nayo. Citizen anajua kwamba wewe unafaa utengeneze barabara. Gavana atakuja asimame hapo. Barabara ambayo umemwekea budget na hajafanya, aseme umeshindwa kufanya hiyo barabara. Wananchi watakukimbiza. Na hapo amewapea 500. So what we do, tuna opt kunyamaza, hizo barabara zifanywe.
Hiyo inamaanisha kwamba magavana wanatumia pesa ambazo wanasimamia vibaya.
Wanatumia pesa ambazo wanasimamia vibaya sana.
Na tukirejelea uhasama kati ya magavana na maseneta, wewe kama mwakilishi wadi, uhasama huu unawaathiri vipi wawakilishi wadi?
It doesn't affect us. Wale ambao ina affect ni mwananchi. Yule mwananchi ambaye anafaa kupata services ndiye anaathiriwa. A road was supposed to be done to a good standard, inafanywa shoddy, pesa inatoka, inakulwa. Mimi kama mwakilishi wadi, I'm not affected. It is the common mwananchi who is affected. Hii pesa ambayo inakulwa si ya mwakilishi wadi, ni pesa ya mwananchi.
Kuna hili swala la maseneta wametoa pendekezo kwamba magavana ambao hawajafika katika kamati zile watozwe faini ya shilingi 500,000, na vile vile pia wanapendekeza kwamba bajeti zao wasipewe za mwaka unaofuatia hadi waje waeleze walivyotekeleza na walivyotumia yale maswali katika bajeti zilizofuata. Unadhani huu unaweza kuwa mkondo mzuri wa kuwanyorosha magavana kufanya kazi zao vile inavyostahiki, ama kama alivyosema mheshimiwa hapa, watakaoumia ni wananchi na wafanyakazi katika kaunti, Gitonga?
Watakaoumia ni wananchi. That's the fact, all right? Faini sioni kama itatatua hiyo standoff, because mimi nitaenda pale nikuwe na ufisadi wa milioni 10 alafu nitakuja kulipa fine ya half a million. Alright? Na sasa because it will be low, it will be so easy kusema nitakwepa alafu nitalipa fine. Kitu cha pili ni mwananchi atazidi kuumia. Lazima yule gavana, yule kiongozi lazima akuwe held accountable personally. Tusiweze kusema kwamba budget itasimamishwa, because remember budget ya county iko na budget ya afya, iko na budget ya kilimo, iko na budget ya zile barabara za county na rasilimali mingi sana ambayo inafaa kusaidia watu kule kwenye county. Kwa hivyo tufai kusema itafika mahali ambapo tutatesa wananchi ama tutasimamisha huduma muhimu kwa wananchi. Lazima governor, kama ni sheria ambayo tutakuja nayo, governor akuwe held personally accountable, alright? Na iwezekane kama ni kazi ataachishwa, kama ni it can lead to impeachment, it can lead to him being sent home as an individual, because kama unajua ulipewa fedha za umma, alright, na umetumia ipasavyo, mbona unaona ugumu kwenda kule kwenye seneti kujibu maswali? Alright, inakuwa ngumu kama unajua there are questions you can't answer because there is part of that money that you're not accountable to and for. So lazima tuweze kuona ya kwamba yule gavana ataweza kubeba msalaba wake kama kiongozi binafsi, alright, as an individual, lakini zile processes, zile huduma muhimu pale kwenye county zisisimame. Na lazima ikiletwa sheria ya kusema kwamba kazi yako basi itakwenda ama utakuwa suspended for some time kama governor if you don't respond to these summons, if you don't answer questions for a specific number of times, then maybe wataweza kuwajibika. Lakini lazima waajibike individually. Yeah.
Alright, msikilizaji, kumbuka kipindi hewani ni Kenya Leo. Mimi naitwa Faith Kutere.
Nami ni Suleiman Yeri.
Yes, na tutakuwa tunachukua simu ya wasikilizaji. Tungependa kujua kutoka kwako, unahisi ya kwamba magavana kwanza, unahisi ya kwamba gavana wako anakutekelezea kile ambacho anafaa kufanya, na pia utakuwa tunapata kusikia tu kutoka kwako, unahisi vipi kuhusiana na uhasama kati ya magavana na maseneta? Tunaona kila siku wengine wanapigana, tumeona Lati, tumetoa ile example ya gavana Lati na maseneta pale jana. It was a kitu ambacho si kitu ambacho tunaweza jivunia.
Ukosefu wa nidhamu.
Yes, hatuwezi jivunia tukisema kwamba sisi kama Wakenya tumefika mahali kama hapo. Kumbuka nambari ya simu ni 0719 012700. Pia unaweza tufuatilia kwenye mitandao ya kijamii at Radio Maisha, at Miss Kutere, Suleiman Yeri.
At Suleiman Yeri, pale kwenye Twitter na vile vile kwenye mitandao yote ya kijamii unaweza nipata tu at Suleiman Yeri.
Yes, tungependa kusikia.
Tuzungumze kuhusiana na masuala haya.
Yes, na naona kuna watu wana nini, kabla tujapata sepetuko tuchukue simu zao tusikie hao wanasema nini. Hello Radio Maisha.
Hello Faith Kutere, mambo vipi?
Salama sana, ujambo?
Sijambo.
Nazungumza na nani?
Nazungumza na kijana Eric kutoka Kitui.
Yes.
Nilikuwa nawaambia mshughulikie frequency ya Kitui.
All right. Radio Maisha, hello.
Halo, halo.
Naam, nazungumza na nani?
Habari hapa ndani hapa watangazaji.
Tuko wazima, tunashukuru. Naitwa nani?
Hii maeneo ya Trans Nzoia County. Mimi nilipenda kuuliza mtangazaji, mimi naunga mkono maseneta. Maseneta wanafanya kazi nzuri, magavana wanaumiza pesa ya wananchi kabisa. Ule MCA amesema kwamba magavana wanakuta wanaitisha mkutano mkubwa kabisa, alafu wanafunga keki, wanachochea wa MCA, lazima kila mtu pesa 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 pesa. Ni ukweli, hata kwa hii kitu huwa inafanyika kwa sana. So mimi naunga mkono maseneta. Thank you very much.
Asante sana. Na wakati maseneta wanakuwa na ile purukushani, maseneta na pamoja na magavana, labda nyinyi wakilishi wadi mnajipata mahali unajiuliza nisimame na seneta ama nisimame na gavana?
Sisi na seneta tunajua tunafanya kazi similar. Shida ni kwamba sisi tumefungwa midomo, maseneta wanaweza ongea.
All right. Radio Maisha, hello. Hello.
Hello. Mambo.
Salama sana, tunazungumza na nani?
Tunazungumza na kijana mdogo Andrew Mranga.
Naam.
Habari kwenye studio wetu.
Tuko salama.
Mi naweza pongeza tu, mnafanya kazi nzuri, mnatuelimisha.
Asante.
Hata mimi pia nilikuwa naulizanga kazi ya MCA ni nini kwa wodi. Lakini naona huyo MCA anajaribu kutueleza, kutuelimisha tujue MCA kazi yake ni nini, sababu wamefinywa. Hata utapata barabara zingine hazijaundwa huku mashinani kabisa.
All right.
Sasa mi naweza sema tu huyo mheshimiwa anaongea ukweli, na magavana huko juu waendelee tu maseneta waendelee tu kufanya kazi nzuri yenye wanafanya. Unajua kukinyamazwa huko, tunajua mlungule inatembea huko chini ya maji. Lakini ukiona wanakaziwa hivyo, ndio unaona wanaanza makelele ati tuwahurumie. Sisi wananchi hatuwahurumii, waendelee tu kukaziwa hivyo na atetee pesa za wananchi zipatikane na zifanye kazi mashinani vizuri.
Asante. Radio Maisha, hello.
Hello, sir.
Naam.
Habari ya jioni na wageni hapo studioni.
Tuko wazima, tunashukuru.
Tuko salama.
Na nilikuwa nauliza swali kwamba
Naam.
kwanza kumekuwa na tetesi kuhusu maseneta kwamba kuna magavana huwa wanakuja na kunaletwa ushahidi mzuri kabisa wa kuonyeshana kwamba gavana kuna mahali ametepetea na ma MCAs wanawalia, lakini unapata hawa watu wakati inafika wakati wa kuwapiga msasa anaponea Senate. Unapata mtu baada anaendelea na kazi, baadaye maseneta wao hao wenye walimkubalia ndio wanakuja wanaanza kumuinda. Ndio sarakasi tunaziona kwa media na kwa makamera zenye vituko zilifanyika jana. So kutakuwaje ama mbona maseneta badala ya visanga wakuwe responsible, wachukue nini, wachukue wajibu wao, kwa sababu hata kama gavana wanasema huwa maseneta wanawaitisha hongo, sisi wananchi hatuwezi kataa, tutaitikia kwa sababu nao pia watakuwa wanasema ukweli wao mahali upo.
Alright. Alright. Alright.
Tumeona mara mingi.
Asante sana. Na msikilizaji, kwenye mitandao ya kijamii tumesema pale Radio Maisha kuna watu wanatusikiza pale, wanatufuatilia kwenye Facebook. Anaitwa nani? Dominic Kiptum Tanui kutoka Rwanda anasema anafuatilia, asante sana. Papa Wemba Motari anasema yuko ndani kutoka Narok. Kuna mwingine anajiita Edwino Butete from Khayega City. Wilfred Ofwayo kutoka Mombasa, asante, pamoja na Frederick Misango kutoka Eldoret. Mwingine ni Kalasbon Kavua, sijui journalist mwingine hapo kutoka Bamba Kilifi, anasema kwamba anatufuatilia vizuri sana. Newton Morara anauliza wageni mko kadi?
Muhimu sana.
Mko kadi?
Niko kadi.
Na msikilizaji, tutakuwa tunapumzika kidogo tupate sepetuko, alafu tarejea. Masuala ya siasa, tuna mwakilishi wa Bass Boitangare katika kaunti ya Kisumu, ya Kisii, kunradhi, Kisii. Alisema Boitangare nikashika. Sisi tulikuwa tunasema Boitangare. Yes, anaitwa Thomas Obare, na pia tuna mtaalamu wa masuala ya uongozi Dr. Antony Gitonga. Na Dr. Antony Gitonga pia ametuambia kwamba analenga kiti cha ubunge Othaya.
Tumesema all the best.
Asante.
Na kuna swali ambalo nimeulizwa hapa hivi, anasema hata kama magavana wamewashika ma MCAs, mbona pia wasiite wananchi waeleze kama vile huyu mwakilishi wadi amesema. Anasema mnanyamaza, sisi tutajuaje ya kwamba wenyewe mmefinywa mahali?
Kuita wananchi nilikuambia ni gharama. Governors wanajua huna hiyo pesa ya kuita wananchi, sababu ukiita wananchi waambie hizo story zote, at the end of the day watakuuliza tunatoka aje hapa. So hiyo nilikuambia yenye mtu pekee kuna hiyo capacity ni gavana, aite watu hata wakuja 10,000, atawapea 500 500, hiyo ni milioni 5.
Alright.
Kwa hivyo wanasema ile ward fund ikija itawasaidia pia nyinyi kupata 500 500.
Ward fund itasaidia at least, hata kama utakuwa unauliza gavana maswali, wewe pia ukuwe na kitu umefanya mashinani.
Ndio.
Usiende kwa wananchi bila kufanya kitu chochote. Kitu ingine nimeona inaweza fanyika kutatua mzozo ambao hii shida ambayo imekuwa between Senate na governors, the Senate can convert into a committee of the whole. Si lazima ikuwe ni kamati fulani. Si they are complaining about CPAC. Kama wana complain about maswali ambayo inaulizwa kule CPAC, the Senate can convert into a committee of the whole, wakuje wasimame mbele ya maseneta wote. Hiyo itasaidia sana katika kupunguza hiyo complaint ya corruption kule Senate. Kitu ingine pia senators washirikiane na county assemblies kuhakikisha kwamba county assemblies are enabled to do oversight.
Naam, je, suluhisho litakuwa ni lipi kumaliza mjadala huu ili tuingie katika mjadala mwingine?
Vile nimesema, Senate, governors are complaining juu ya committee moja ambayo inaongozwa na Moses Kajwang about the committee being corrupt. Governor Kingi, I mean senator is no longer governor.
Ndio.
Senator Kingi ambaye ni speaker wa Senate can convert the Senate into a committee of the whole so that wale gavana ambao walikuwa wanakataa kwenda CPAC wakuje wasimame mbele ya senators wote wajibu ile
Kwa nini tu asivunje hizo kamati na kubuniwe kamati mpya?
Bado hiyo nini itatokea. The best way to avoid hiyo kitu ya corruption, sababu unajua senators wakiwa wote, hata wewe hiyo pesa yenye unafikiri unaenda kupea senator 1 million because they are around 7, itakuwa shida. So the best way, break the Senate into a committee of the whole, governor akuja asimame mbele ya senate yote na ikuwe live, tusikize hiyo maswali ambayo senators wanauliza.
Na lakini sasa pia wao walikuwa wanasema kwamba sometimes kuwekwa pale live ni kama inawadhalilisha. Unapata kuna kiongozi amewekwa pale live anaulizwa maswali hata anashindwa kuconstruct a sentence.
When you are confident of what you are doing, haitakuwa na shida wewe kusimama, ikuwe live isikuwe live, kuulizwa maswali. But ikiwa utakuulizwa maswali zingine, hata ukiangalia unaona hii ilifanyika kaunti yangu, kama niliona kaunti ingine inanunua tissue at 3000. Unajua kitu kama hiyo hata utashtuka. Maybe ni junior officers walifanya, wewe ndio unaenda kujibu. So with that, governors will be strict on how county resources are used.
Alright. Na tunataka kuzungumza kuhusu masuala mengine kwa kifupi tu kwa sababu naona muda unakimbia. Dakika ni 11 baada ya saa 2, msikilizaji. Na kwenye mitandao ya kijamii nimeona watu ni wengi sana na itakuwa vyema sana nikiwataja tu baadhi ya watu ambao wanatusikiza pale. Anaitwa Arnold Msafi Matnel kunradhi, anatoka Gongoni Vipingo. Asante Brian Brandon, kuna Yego Grace Kosgei kutoka Suwerwa Cherangany Mlolongo. Asante sana Ivanda Ndiwa. Alafu tuna Hudson Jumba kutoka Kariobangi South anatusikiza. Karanja Mburu anasema anasikiza from Gituamba, getting you loud and clear. Asante Kip Kabus, Uncle D, asante sana. Kuna mwingine anatoka Saboti na Sianda James Mahino, alafu anaitwa Vicky Kosgei, asante sana. Jared Ongeri anatusikiza, Horace Ochanda pamoja na James Pepe, Manu Yego, Mumanyi John, David Kimo kutoka Cheptais Mount Elgon, asante sana, pamoja na Steve na Riftas Dantes. Na Suleiman, wiki hii tumekuwa na ubomozi pale Gikomba.
Ndio.
Na ni swala ambalo lilifanya viongozi wa upinzani wakakatiza, walikuwa na rally
ziara, ndio, kule Ukambani,
Ukambani walifaa kwenda ni Makueni na Machakos ama ni wapi?
Yes, Makueni na Machakos.
Wakasema kwamba tumeamua for now wacha ikae. Mambo ni mabaya kule wapi? Gikomba.
Gikomba.
Wakasema kwamba wanafutilia mbali for some time ili waweze kuja kuzungumzia mambo ya Gikomba. Now nataka tu tuzungumze.
Na leo wamekuwa pale Gikomba.
Leo wamekuwa pale Gikomba.
Ndio.
Na pia naibu rais Kithure Kindiki amezungumza kuhusu swala la Gikomba. Na vile ambavyo amezungumza, kulingana na naibu rais anasema kwamba tumesema wakae hivyo, yani watafute mahali pengine for some few months, tunawajengea soko la kisasa lenye ghorofa 7 na wao ndio watakuwa kipaumbele kupata zile nafasi za kufanyia kazi.
Wacha nicheke.
Unacheka kwa nini?
Ghorofa gani ya ghorofa 7 itajengwa kwa few months? Wapi? Ulisikia wapi?
Tena kwenye riparian land.
Mimi nimesikia kwa nini Kindiki.
Wataalamu wacha waongee. Gitonga,
Yes.
Gitonga.
ulisikia wapi?
Tuseme kwanza, niseme ni jambo la kusikitisha and it's very sad kuona kwamba serikali ikiwahujumu wale wanabiashara kutoka pale Gikomba. Sisi nimesema mimi ni mgombea wa kiti cha Othaya na kwa hivyo mimi niko kwenye upinzani.
Ndio.
Lakini pia maswala niko DCP, nasikiza ground.
Uko DCP? Okay.
Niko pale kwenye DCP. Niseme masuala ya maendeleo ni muhimu sana na kazi ya serikali ni kuensure ya kwamba kila mwananchi, kila Mkenya ako na access to proper development, alright? Kama pale swala ni kutengeneza soko ni sawa, alright? Lakini kile ambacho tumeona kimefanyika wiki hii na wiki iliyopita si sawa. Hata kama tunataka kuwafanyia wale wanabiashara kazi, lazima kwanza kuwe na utu, alright? Hawezi kuja tu kwa kazi yangu ambayo nimekuwa nikifanya pale kwa miaka 10, 15, alafu sijahusishwa, sijaelezwa chochote kinaendelea, unibomolee usiku wa manane, kesho nije hata ile stock imekwenda na maji, alright? Kwa hivyo nasema tuna kejeli that particular activity. It is not right, it is not human. Even if we want to bring development to our people, lazima to make sure that that development is inclusive, alright? And it is done in a very human manner, alright? Kile tumeona Gikomba ni siasa na tunasikia huzuni sana sisi ambao wenye tuko upinzani tukiona kwamba ilifanyika kule Githurai tukanyamaza, alright? Sasa imekuja Gikomba na Gikomba is a very critical segment ya uchumi, sio wa Nairobi tu, lakini wa nchi.
Kwa mujibu wa takwimu za KNBS, Gikomba inatengeza milioni 80 kila mwezi. Ndio.
Yes. Na hiyo that's critical. Hiyo ni kumaanisha we have more than familia 10,000, alright, ambazo zinategemea Gikomba kila wakati. Kitu ambacho ningetaka kusema ni kwamba serikali iko na wajibu wa kuensure kwamba development imekuja, lakini hiyo development lazima ifanywe in a very transparent manner, in a very inclusive manner and in a very humane manner. Wale wanabiashara ambao wametolewa Gikomba wanaelezwa, na leo tumemwona naibu wa rais akiwaambia kwamba tunawatengenezea soko ambayo ni mpya, state of the art, alright? Lakini si kweli, manake ya kwanza hakuna ambaye alienda Gikomba akachukua orodha, akachukua statistics, akachukua ile list, alright? Because that would give the traders confidence ya kusema nilihusishwa, kulikuwa na public participation, kuna mtu ambaye ako na jina langu, kuna mtu ambaye anajua square feet zangu ni ngapi, na kwa hivyo ile gorofa ikijengwa ama ile soko mpya ikijengwa nitaweza kupata ile nafasi. Nimeona pia hawa traders wakilalamika wakisema pahali ambapo wanatumwa si pahali ambapo unaweza fanyia biashara. Kitu cha pili, unahitaji kulipa shilingi 6,000, shilingi 7,000 na hawako wanalipa hiyo fedha. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha. Tunaomba hii serikali ikumbuke ya kwamba hawa wanabiashara wadogo ndio ambao waliweza kuiweka kwenye mamlaka. Alright, tunakumbuka kwanza ya kwamba bottom up economic model ilikuwa the hustler government. But sasa wale ambao wanaumia zaidi, wale ambao wanalia zaidi ni hawa hustlers. Ilifika kivipi hapa ya kwamba wale ambao waliweza kupigia serikali hii kura na kuiweka mamlakani ndio wanaweza kulia, ndio wanaweza kuteswa, ndio ambao hawaonewi huruma na hawapewi heshima kabisa? Kwa hivyo si sawa.
Alright.
Yeah.
Lakini pia inasemekana kwamba umesema kwamba wewe ni wa DCP.
Mimi ni wa DCP.
Na inasemekana kwamba viongozi wa upinzani wanatumia swala la Gikomba for political mileage.
Not true at all, because where is politics? Tukienda Gikomba na tuwahamasishe hawa traders, tuambia kwamba what government is doing is not right, all right? You've been in this business for 10, 15, 20 years, all right? Umekuwa pale hii miaka yote, alafu usiku wa manane bila public participation unakuja asubuhi kuendelea na biashara yako, unapata kwamba hata stock hamna. Ile kibanda kidogo umekuwa nayo, umeuza viatu, umeuza samaki, umeuza kila kitu, hamna. Kwa hivyo sio siasa, ni maendeleo, lakini maendeleo ambayo inafanyika in a very inhuman manner, na hiyo ndio ambayo tunasema si sawa. Kwa hivyo sio siasa.
Lakini okay, narudi tu pale kwa naibu rais. Pia amezungumza akasema kwamba mara nyingi tunapata Gikomba huwa inachomeka mara mingi, na pia akasema kwamba sehemu ambayo imebomolewa ni sehemu ambayo imekuwa ikiathiriwa sana na mafuriko. Na anasema kwamba wao wanataka kuhakikisha kwamba haya majanga ya moto pamoja na mafuriko hayawaathiri wale wafanyabiashara.
Ni sawa. Ni sawa, tunakubali kama wanasiasa ya kwamba for safety and for posterity of our country, kama ile ni riparian land, alright, kama pale ndio inasababisha mafuriko Nairobi, hawa traders, hawa wanabiashara waitwe, alright, they are less than 1,000 or less than 2,000. Tumeona mkutano kule State House wa walimu wanabiashara 10,000. Kwa hivyo kama government iko na good faith, kama government iko na goodwill, inaweza waalika na waweze kusemezana pamoja, alright, waweze kuelezwa kwamba tutawatoa hapa ndio tusiweze kupata mafuriko tena, tutawatoa hapa na tuweze kuwapa nafasi ama tuweze kuwapa soko ambayo ni bora, ni safi na itawapa hata biashara zaidi. Lakini without that public participation, hiyo ndio tunasema si sawa, alright. Kwa hivyo si siasa, tunasema tu watreatiwe kama human beings, watreatiwe vizuri, wapewe heshima, waitwe hata kama ni State House. Tumeona watu wengi sana wakienda State House, 1,000, 2,000 haiwezi mshinda Rais Ruto, alright. Na waweze kupewa, ni lunch kidogo
Hiyo ni lunch kidogo.
Ni lunch kidogo tu.
sana,
Ni lunch kidogo kwa zile
Ya kurudi.
watritiwe tu vizuri.
bajeti tumeona, ni lunch kidogo sana.
Yeah.
Obare, swala la Gikomba limekuwa kiazi moto kwa muda sasa, lakini tumeona mapendekezo, serikali inataka kutumia bilioni 3 kuweza kujenga ghorofa hizo 7, jengo hilo la ghorofa 7 pale Gikomba. Unadhani wakati umefika kwa Gikomba kuweza kuboreshwa na kufikia viwango vya ukiingia kama Guangzhou?
China.
Asanti. Najua nimesikiza ndugu yangu, yeye anaongea siasa kabisa. Lakini nilisikia vizuri alisema ni mtu wa upinzani. Na mimi lazima nitangaze mimi niko independent currently.
All right.
Ile kitu nataka kusema juu ya Gikomba, change sometimes is very painful. When you want to change people who have been used to a certain system, sometimes it's a very painful thing. The Gikomba demolitions, there was a notice, nile ndugu yangu ajui. There was a notice.
Ilikuwepo ndio.
There was a notice, nikaona ndugu yetu Babu Owino akaenda koti kujaribu kusimamisha, lakini courts were not able to stop the demolition. When you've been given a notice, there was need for the traders to vacate. But wewe unajua Wakenya, Mkenya hawezi toka mahali ambao amezoea kuchuma riziki yake atoke eti anaenda kujengea ghorofa hajaona. Ni same thing that happened during the demolition of slums when affordable housing zilikuwa zinaanza. Wale ambao walibomolewa, many of them were very bitter. Vile tumekuwa tunaongea na wewe, nilikuwa hapa slum, you realize that the narrative has started changing. If the government will demolish Gikomba, the current Gikomba we know, and build the structure that they are showing us kwa mitandao, even those traders will be very appreciative of the decision that has been taken today, in as much as it's a painful decision. So demolition ya Gikomba, it is an idea that has really, whose time has come, and there is need for us to accept change. Mimi nataka kushukuru serikali. If they will build what they are showing, wewe umesema tunafaa kusonga tuende Guangzhou. If that demolition was not going to be done today, there is no government will do that demolition.
What we are saying is, we are not against development, all right?
Bila shaka. Ndio.
And I am aware there was a notice, but according to law, notice alone is not enough.
I know.
The law demands public participation in good faith, and the government needs to show that, all right? Kile tunasema, hata kama kulikuwa na notice, hawa watu waweze Kuelezwa ya kwamba tunawatengenezea, public participation is important, na pia sensitization na hiyo civic awareness, alright, ya kwamba ni mafuriko na lazima tutoke for us and for future generations. We are fully in support of development, but what we are against as opposition ni ya kwamba isifanyike in a way we are treating these people as though sasa hatutawahitaji ama ni wanabiashara wadogo ama wakati wao sasa lazima watoke, tunataka wale mabwenyenye, tunataka kuleta mall Gikomba. We must appreciate the role the small traders play in our economy, all right? Na ndio maana lazima wapewe heshima yao. Sisi we are not against it. In fact, it would be very good if we now say that the county is working closely with the national government to tackle mambo ya floods, to tackle mambo ya riparian land. Lakini kile ambacho tunaomba, tafadhali, public participation, and it is not a request, it is there in law.
Ndio, bila shaka.
Yeah.
Na kwa nini upinzani mnahisi ni jamii fulani inalengwa wakati tunafahamu kwamba Gikomba si soko la jamii moja, linapaka Wachaga kutoka Tanzania?
Aha. Kwenye Kiingereza tunasema if it quacks like a duck, if it swims like a duck, if it walks like a duck, it's a duck. All right? Sitaki tuweze kusema ni ukabila ama si ukabila, lakini hautaniambia si ukabila. Tulipoanza kule Githurai, tunajua Githurai ni wagani, ni wako pale Githurai, alright? Tumekuja Githurai na remember,
Kwa uhakika gani ni 100% wako Githurai ni jamii moja tu?
Hapana, hapana, lakini majority ni akina nani? Hizi soko hawa traders ni akina nani? Tumemalizana na Githurai, tumenyamaza. Sasa tumekuja Gikomba tena. Gikomba is so huge, alright? But ukiangalia mahali ambapo panatargetiwa, alright? I'm not saying it is tribalism. I'm not saying it's a particular tribe that is being attacked, but I'm saying what we are seeing and the signals we are reading as opposition is that that is the fact. And we don't need to be told because we can see it for ourselves.
Sasa nikuulize, acha nikuulize tu swali.
Tunaona. Yes.
Tuseme kwa mfano sasa serikali imesema kwamba watu warudi wafanye tu kazi vile ambavyo wanafanya pale Gikomba, warudi tu waendelee.
Yes. Yes.
Alafu mafuriko yatokee.
Yes. Yes. Si sawa. Tumesema.
No, nauliza mafuriko yatokee.
Yes. Yes.
Sasa si ni opposition bado tu mtatokea mtasema kwamba jamii yetu, serikali yetu, serikali imekataa, imelenga jamii fulani, hawajasaidiwa, mvua
Serikali saidia.
Nimesema.
imekuwa hapo miaka sijui ngapi. Hauoni kama kidogo?
No, nimesema ni sawa. Tuna support development.
Yes.
Na tuna support modernization of Gikomba market.
Yes.
And me kwanza, I'm very passionate about Gikomba market, all right? Because I have a history with that market, all right? Wazazi wangu na kuna ma relatives wangu pia wako kule wengi na walifanya kule miaka mingi ambayo iliyopita. Kile ambacho tunaomba tu, all right? And we have seen it happening in many other places, in many other cities. Just bring all the stakeholders pamoja. Fanya, do it in phases, because pale sasa tutaona kwamba ile jumba itatengenezwa, lakini wale wanabiashara wadogo ambao wamekuwa pale kwa miaka na mikaka watasahaulika. Alright, wale mabwenyenye wakubwa ndio watakuja wachukue zile nafasi. We are not against development. All we are requesting, and it is in law, can it be done in a human manner and can all the stakeholders be involved?
Alright, kuna mtu alisema kwamba kile ambacho serikali inafanya ina make critical and popular decisions.
Yes.
Kwa sababu lazima tu mambo kama yafanyike. Na hata kama ingekuwa maybe ni sijui place gani, Kibra ama ni wapi, lazima tu ingefanyika kama ni kutoa iko na nia njema. Na naona muda umekwenda, tupokee simu za mwisho.
Bila shaka.
0719012700 hapa ndani ya Radio Maisha. Kipindi hewani ni Kenya Leo. Tukimalizia tu tunataka kauli zako msikilizaji. Radio Maisha, hello.
Halo Kutere.
Naam, hujambo?
Si jambo.
Nazungumza na nani?
Unaongea na Mesha Kamoti kutoka Katina Checkpoint.
Yes.
Mimi nataka kuuliza hivi. Mbona hii rejimu ambayo iko kwa uongozi hawezi bomoa soko moja wamalize, waende wamalize, waende waanzishe soko ingine? Sababu tunaona all of us kila mahali soko zinabomolewa tu, zingine zinabomolewa alafu wana fence. Hakuna kitu inaendelea. Hawa watu umewapomolea usiku, umechukua stoku yao, stoku yao tayari imeibiwa. Unataka mtu kama huyu aende kuanzia wapi amalizie wapi?
Alright.
Hii ni kuongeza umasikini ama ni kuleta faida kwa Wakenya?
Asante sana. Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Naam, nazungumza na nani?
Unazungumza na Bwana Elijah Ombeo nikiwa maeneo ya Narok.
Yes.
Sasa Kutere,
Naam.
Ndaanza na
Ule gavana mwenye ameleta nimekuwa kinini kisungumkuti hapo Nairobi. Mi nimeona sijafurahia sana. Sijafurahia nao maseneta. Halafu swali yangu ni hii. Ni kwa nini ubomozi wanafanya usiku? Mbona wasifanye mchana? Na mbona wasiambie wananchi ndio waanze kubomoa?
Alright.
Ni Elijah Wambeo.
Asante sana. Radio Maisha, hello.
Radio Maisha, halo.
Naam.
Ni mwenyewe Yesu Kutere, namna gani?
Salama, nashukuru.
Asante sana hata kuwa na wanasiasa pale. Mimi nasema mimi ni mwenyewe Brigadier Abdi Diai. Ikiwa Thika County mahali ndogo inapanga Sapacha huko kwa Mruru huko kwa Mtabati huko. Mimi nasema hivi, naunga nyinyi watangazaji mkono kwa sababu kila mara mimi nimekaa huko Nairobi kwa miaka mingi sana, lakini Gikomba ilikuwa inaungua kila mara. Hawa wanalaumu serikali, wanasema oh, serikali vile wanasema usaidia ikibeba watu ama kurukorokocho. Sasa wakitaka kutengeneza wakusanya mali, kwani ulizaliwa hapo?
Naona muda umetupa kisogo. Tuna dakika 2 tu. Ni wape wageni wetu fursa ya kutoa kauli ya mwisho. Tuanze na Thomas Obare:Kazi Ya Magavana ni Kuleta Bajeti Ili Tupitishe ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Bass Boitangare.
Asante. Mimi nataka kuongea kwa Wakenya wote. Kenya ni yetu sisi zote. Lazima tukuwe na responsibility ya kuhold our leaders accountable.
Naam.
Kila mwanasiasa, kila kiongozi ambaye amechaguliwa akuwe held accountable kwa ile kazi ambaye alipewa. Asante.
Asante. Tumalize na Gitonga.
Asante. Mimi nataka nichukue fursa hii kwanza ni wahimize vijana wote waweze kuchukua kura ili sote tuwe kadi. A very opportune moment is coming. Tunasema vijana lazima tuwe kadi. Hapa mbele kuna shughuli ambayo inahitaji mbogi. Tusiwe wakati wote ni kulalamika, tusiwe wakati wote ni kulia. Sasa tujihami na ile weapon ambayo inaitwa kura, ambayo inaitwa kadi, ndio pale 2027 tuweze kuwachagua viongozi ambao wana nidhamu, viongozi ambao wana uwezo na viongozi ambao watatufanyia kazi. Kitu cha pili pia nichukue fursa hii kuwatakia wanaodhaya Pasaka njema, Pasaka ya heri kesho, na Wakenya wote kwa jumla niwatakie Pasaka njema, na niwaeleze ya kwamba Pasaka ni kupendana, Pasaka ni kufanya kazi pamoja, na Pasaka ni kukumbuka the reason for the season. Tuanze mwamko mpya. Asanteni sana na mbarikiwe sana. Asante.
Alright.
Asante sana.
Yeri.
Pasaka ni kuchinja mbuzi, kwa hivyo pia muhakikishe mmechinja mbuzi na mmegawanyia wale wasiojiweza, kwa sababu ni msimu wa watu kusherehekea kwa pamoja.
Na chapati.
Mimi nilikula Idi bila Kutere na amekasirika sana, kwa hivyo hakikisha unakula na jirani yako asikukasirikie kama vile Kutere amenikasirikia hapa ndani. Kwa hivyo mimi pia sina la ziada la kuwashukuru wasikilizaji wetu kwa kuweza kuungana nasi kuzungumzia masuala haya na wageni wetu kutoka Bass Boitangare na vile vile kutoka Othaya kuzungumzia masuala muhimu ya taifa hili. Naitwa Suleiman Yeri, kwa heri.
Asante sana wasikilizaji, kama vile ambavyo mwenzangu amesema, tutakutana tena Alhamisi wiki ijayo kupiga gumzo tu kuhusu masuala ya siasa. Na kuna wakati kuna mtu amesema kwamba angependa kuja sana studio kupiga story mambo ya siasa, wananchi wanasema wanataka kushirikishwa, ndio public participation, sio? Watakuwa wanapata fursa ya kuja siku moja tu hapa ndani ya Radio Maisha.